Unarekodi? Bana, hizi bamia ya gari amelimia bamia zake sasa hivi awamu mbele
Ya juu.
Ya gari pale kipande chake. Sasa yule jirani yangu yuko pale, waga analima bamia hapa, analima bamia hapa. Umeona bana, shamba yangu sijalima kwa muda kidogo, kwa hiyo lina nyasi za kufa mtu. Ona msitu huo wote, unaona mamiti ilivyokuwa sasa hivi ni makubwa mno. Ndio, twende hapo tuwaoneshe hii miwa. Ndio kutengenezea njia pale. Waoneshe miwa hii. Waoneshe miwa hii. Umeona? Umeona? Hii tukawa tunakula kula tukachomeka kimasiara. Ona sasa hivi. Sasa shamba naloliuza hapo ni hili la kwangu. Ilikuwa msitu hapo. Anzia hapo kwenda hadi pale. Heka 2 hapo katikati. Naliuza rote. Nauza shamba kubwa sana. Tu wenye laki tano tano tu. Tano tano tu. Aje achukue shamba. Jirani yako ndo huyo, mulika hapo jirani waone ndizi. Huyo ni jirani yangu. Ndizi ameweka heka 5 ndizi. Unaona bana. Kwani wewe tu uje uchukue hapo ulime michikichi. Kama una hela lakini usinitafute kama una hela. Mimi nataka cash. Siuzi wale wanauza eti milioni 2. Milioni 2 unalipia miezi 12. Hata miezi 15. Unalipa laki 5, unaanza kulipa kidogo kidogo laki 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 mapesa. Hadi ufikishe milioni 2. Si maana yake ni miezi 15, si ndio? Sasa na miaka 2. Kweli una huyo nilipe mimi nataka hela ya karo. Nataka hela ya karo ndugu wa Tanzania. Shilingi 1,700,000 tu ndio nimepeleka karo. Sitaki hela ya ziada. Sina dalali, sina nini. Nataka 1,700,000. Heka ziko mbili. Heka mbili, wale msiojua heka ni unaruka matambo yale ya kuhesabu viwanja vya mpira. Kiwanja cha mpira ni yale matambo 100. Sasa ukiruka matambo 70 maana yake ndio heka hiyo. Sasa za mraba. Unaona kiwanja hivi ni 50 huku ni 100. Kwa hiyo ni sawa sana kiwanja cha mpira, viwanja hivyo viwili. Heka hizo mbili ndio ya huku. Umeona bana? 140 kwa 140 nauza hilo shamba. Maana yake sio hata nikwambieje, kiwanja kimoja na nusu cha mpira nauza shamba ambalo ukipanda machikichi au ukipanda migomba kama hiyo, issue ambayo iko sokoni sasa hivi ni machikichi. Ukipanda baada ya miaka 3 ni unavuna, sio wewe, unavuniwa na kiwanda cha sabuni, unakula mkataba milioni 1 kwa kila mwezi. Kwa mwaka una uhakika wa kuingiza milioni 12 kwenye shamba lako, ile heka moja. Maana yake heka mbili unakuwa na milioni 24. Tuseme basi maana tujui uchumi, lakini kadri tunavyoenda uchumi unazidi kupanda, sabuni inazidi kupanda bei. Haya madude kama Moa anayatoa wapi huko, sijui Saudi, sijui wapi anatoa machikichi. Ila wewe ukipanda unaona kama hayo mamiti yalivyoota, humo ni rutuba, maana nina miaka 3 sijapanda hapo. Sawa bana. Naomba sana ndugu Mtanzania, njoo ununue shamba kwa shilingi 1,700,000 na kuachia shamba langu la heka 2.
Heka 2 na hati nashughulikia mimi na mashahidi na kila kitu. Bana we, nataka 1,700,000. Unapata hati yako na kuandikisha pale. Haya bana. Swala langu ndo hilo, ni dogo sana. Hapo hapo nishikilie kwa mbali hapo. Hapo ndani. Bana, ndugu Mtanzania, kwa shilingi 1,100,000 na laki he, 1,100,000 na laki he, 700,000. 1,700,000 na kupatia shamba langu lile pale. Heka hizo mbili. Heka mbili kama hujui maana yake ni unaruka miguu 70. Kwa hiyo ninachokiuza ni miguu 140, sawa sana viwanja vya mpira na nusu. Kama ile Taifa Stars pale, ile nini ile uwanja wa mpira inaitwaje sasa? Chamazi. Chamazi ile ya pale katikati pale ukiwa unaenda Mbagala, ukiwa unatoka nyumbani unaenda Mbagala.
Azam.
Kama Azam. Unaona zile Azam nauza hiyo moja na nusu. Moja na kadogo. Hapa nauza yote hiyo jamani, nahitaji karo tu 1,700,000. Nahitaji kuongezea karo 1,700,000. Sio kwamba nauza napenda, najua mna wananunua milioni mbili mbili. Ukijumlisha na ile bwawa nani hili lilokuja hapa sasa hivi limepandisha bei viwanja hivi. Bwawa gani hili wanavua umeme?
Nyerere.
Mwalimu Nyerere. Kuna ile bandari kavu hapa Kisarawe hapa. Imeongeza thamani sana haya mashamba sasa hivi milioni 2, milioni 4. Ukisogea ni pale karibu na bwawa milioni 4. Ila hapa nauza 1,700,000. Nataka karo tu. Karo tu. Shamba ndio hili. Anayetaka anakuja namleta hadi huku shambani. Tunafanya na nini pale, tunaandikisha halmashauri, unapata na hati yako ndani ya siku 3, hati yako na kupata. Unaondoka na hati yako. Kwa hiyo bana, naomba sana ndugu wa Tanzania, mtu mmoja mwenye hela 1,700,000. Sitaki ile ya mkopo, nahitaji karo. Karo haisubirii. Hapa nina kama wiki moja tu. Natakiwa kufungua chuo. Kwa hiyo jamani, naombeni sana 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 sana, please, njoo ununue shamba. Kama una hela hiyo 1,700,000, nipatie, nikupatie shamba, tufanye barter trade. Unipe hela, nikupe shamba na hati yake. Bana, fanye uwekezaji huku. Mimi nilikuwa nawekezaga kwa demu wangu enzi hizo kabla sijaokoka, nikaanza kusali. Huyo demu bana, siku moja akataka tu kuniacha bila sababu, akataka tu kuniacha. Kwa hiyo akaanzaje? Usiku nikaomba choo sikupewa, nikanyimwa. Ai, hadi najisikia vibaya kuendelea kuwasimulia. Yule mtoto alininyima kabisa. Hivi hivi. Alikuwa moto, kalala hapa tatu. Ile sasa kunipa tu hivi akagoma. Sasa wachana na kuwekeza kwa mtoto mzuri, wekeza kwa familia, watoto wako kesho, mkeo, wekeza kwa kuchukua hii shamba. Na uwekezaji mzuri ni wa machikichi sasa hivi. Ukipanda hapa eka moja unapata milioni 1 kwa mwezi kila mwaka, yakishakuwa makubwa, kwa sababu wanakuja wanakupa milioni 1 mkataba kila heka. Kwa hiyo hapa kama ni heka 2, maana yake utapewa milioni hizo 2 mkataba. Machikichi unapanda hapo, ukishapanda wanakuja wale watu wa sabuni, viwanda vya sabuni, wanavuna kila mwezi, kila mwezi wanakupa. Maana yake kwa mwaka unaweza kaingiza hapa milioni 12 bana, kwenye hilo shamba. So bila kupoteza wakati, bila kupoteza muda, leo nimeamua kuja shambani kwangu kutembelea hapa ili niwaoneshe. Wengi walikuwa wanasema niwaoneshe video, niwaoneshe video. Haya, shamba ndio hili hapa. Wageuzia pale waone kwa jirani pale. Ndizi zile. Jirani yeye amepanda ndizi. Vuta vuta zoom hadi kule, waoneshe ndizi upande wa kule. Alinunua yeye heka 5, mimi wakati nimechukua, tulichukua naye heka 5, mimi ni za kwangu zilikuwa